E bana, karibu sana Ayo TV na leo tunayo exclusive nyingine. Mimi ndio yule video mwenye X yake, yani ukijumlisha video na X inakuwa ni Vidox, ambayo ukijumlisha kwa pamoja inaita video Vidox, inakuwa mzuka sana. Nyuma ya kamera mwanangu Edwin TZA 255 anasimamia mchongo mzima, na leo bana tuko na mtu mzima mkali wenu, eh?
Yeah, that's what's up. I am mkali wenu.
Jina moja tu linalotambulika YouTube.
Basi, yani jina moja la inatambulika YouTube. YouTube wa Marekani, they know who am I.
You know what?
Who am I? I am mkali wenu. Among us, I am only one mkali wenu. You are Vidox, I am mkali wenu.
Mmoja tu.
But YouTube, they don't know you. They know me. That's why they give me a Howard.
Baadaye Kiingereza kimepanda.
Baba yako ukipewa tuzo na YouTube lazima Kiingereza ongea. Kwa sababu YouTube hamna YouTube Tanzania, YouTube iko Marekani, kwa lazima ujue Kiingereza mzee.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje the first time wanakutumia ujumbe kuhusu hii kitu?
Yeah, kiukweli sikutumia mimi ujumbe, sikutumia ujumbe, alikuwa meneja yangu HK Hyperman. Anipigia simu bwana mwanangu kuna Howard, nikajua ananizingua, unajua ni mtu ambaye tunatana tana sasa, nikamwambia hata kunizingua bwana hadi gani. Wa kweli siku kwanza nenda sikuenda, siku ya pili nenda nikakuta Howard, nikamwambia ah, babu kumbe serious kuicheki mkali wenu original. Ah, bwana I was surprised, unajua ni fly. Yaani nilijikuta da kumbe mashabiki zangu wananipenda, kumbe hadi wazungu wananijua babu. Nikaona kumbe wazungu wananikasema wazungu wanapenda rangi nyeusi au nini? Yeah, so na jina halijaandikwa kwa makapeni ili au chaki.
Na hili jina halijaandikwa kwa marker pen.
No jamani, hili jina linaandikwa kwa chaki. Wewe umeona? Yaani ni mashine.
Wino kutoka YouTube.
Mashine. Cha, cha, cha. Hajakosea jina mkali wenu original. Wazungu wanajua hey, si mkali wenu, unajua yeah.
Okay.
Yeah.
Na una imagine how walikuwa wakitamka ina sound vipi hiyo mkali wenu kwenye ki.
Yaani alafu hiyo imeandikwa wazungu wa kike, sio wa kiume.
Akaona jina ile.
Yaani ya mkali wenu. Yaani alafu mzungu alivyokuwa anaandika namuona kabisa yuko ana smile. Yaani like mkali wenu original. Unajua yani? Yeah.
Jamaa bana. Of course baada ya hii kupokea hii tuzo kuna nyingine zimeendelea mitandaoni. Moja wapo wewe ndo comedy wa kwanza kupewa kauli kama hiyo nimesikika kutoka kwako. Hilo ni la ukweli kweli?
Yes, of course. Tanzania mimi ndo first comedian kupata tuzo ya YouTube mzee. Japokuwa ma comedian wako wengi wakubwa na appreciate sana, lakini kwa kupata tuzo ya YouTube mimi ndo comedian wa kwanza kupata tuzo ya YouTube.
Eh?
Kama nilivyokuwa comedian wa kwanza kupata tuzo best ya comedian page mwaka 2016, 2017 kama unakumbuka vizuri. Yeah. So mimi siwe nakuwa navunja tu rekodi brother.
Kwa okay. Ina maana tuseme umewapiga chini ndio kina Joti.
Yeah. No, sijawapiga chini kwa kupata tuzo, mimi ndo jote ja kupata tuzo kama hii. Yeah. So sio kama nimepiga chini kwa sababu tuzo kama hii haishindanishwi. Kusema bwana tulikuwa tunashindana mimi jote nao haishindanishwi, ila YouTube wenyewe wanaona da jamaa anafanya vitu vizuri, wananchi unajua hivyo. So yeah.
Okay. Na umejisikiaje baada ya kupokea hii? Inakupa nguvu kiasi gani ukiwa wewe kama wewe?
Yeah, kikweli ni siwe mwongo, imenipa nguvu kubwa, imenipa power kwa sababu kama unavyojua mimi nimeanza upya mzee. Mimi niko Timamu. So Timamu nilivyotoka mashabiki zangu wakunisusa, wakanipokea, ushansoma. Na hii na kwa nini nina furaha sana na kwa sababu gani kila sasa hivi nikipost Instagram page yangu bwana YouTube naizungumzia kwa sababu najua how I feel, kwa sababu najua, kwa sababu nilivyotoka Timamu watu wengi wakasema da bwana jamaa utapotea bwana, bora ungerudi TV na hivi. Lakini mimi nikajipa imani kwamba sio mimi tu nitatoka Timamu, watu wengi watatoka Timamu. Leo tumesikia EBITOKE katoka Timamu. Kwa hiyo nilipopata hii tuzo nilijisikia da kumbe naweza, mashabiki kwa support ya mashabiki naweza. Ndio maana tuzo haijaandikwa Timamu TV, imeandikwa Mkali Wenu Original. Japokuwa Timamu TV yenyewe haikuwahi kupata tuzo kama hii.
Okay.
Ushaelewa? Yeah. So nimejipa nguvu na nikasema yes I can.
Sasa turudi hapo hapo. Wengi wanaamini labda ungekuwa Timamu isingekuwa yako, ingekuwa ni ya Timamu wazima.
Yeah.
Leo imekuwa kwako. Imekufanya kuona kitu cha kujifunza.
Kabisa nimeamini kwamba yani don't afraid to kusimama peke yako Kiingereza.
Hicho cha Kiingereza, twende hicho cha Kiingereza.
Yeah, don't afraid to stand alone because believe you can.
Don't what?
Don't afraid, yani maana yake usihofie. Kaka Kiingereza niko vizuri. Don't afraid to stand alone because you can to stand alone and to be international like me. I am international comedian.
Okay.
Yeah.
Safi sana, hongera sana kwa hilo kwanza.
Thank you sana.
Umemtaja EBITOKE kwenye hili. Uliondoka wa kwanza, na baadaye wengi wakaamini huenda isitokee wengine wakaondoka.
Mama Shula akafata.
Mama Shura akafuata, amefuata EBITOKE.
Yeah.
Uondokaji wa EBITOKE unahisi kuna ni tatizo lile ambalo awali wewe uliliona ama kuna mengine tu EBITOKE ameondoka kama yeye, japo amekuwa akijaribu kuzungumza sana akisema ameondoka kwa uzuri?
Yes, kiukweli kabisa EBITOKE alivyoondoka nimezungumza naye EBITOKE anacheki. Nikamwambia no, kama umeondoka vizuri vizuri, nikaondoka kwa wema ni vizuri kwa sababu at most nilisikiaga interview yake moja alisema EBITOKE kaondoka kawaida tu, hajaondoka kama alivyoondoka mimi mkali wenu, japokuwa sababu iliyosababisha mimi niondoke na ndio sababu hiyo iliyosababisha EBITOKE aondoke. Japo yeah, kwa sababu unajua yani sababu ni ile ile, hakuna sababu nyingine tofauti kwa sababu Tukisema mkataba wa EBITOKE ulikuwa na mimi mkataba wangu na wa EBITOKE nilikuwa the same miaka 5.
Sababu ipi hiyo? Masuala okay.
So mkataba wake EBITOKE mitango wa Timamu miaka 5 haijafika, hata miaka 3 haijafika.
Okay.
So, yeah, so something like that.
Unahisi mnanyonywaga mkiwa pale?
Sijui kwa upande wake, kwa sababu mimi nilitoka nikamwacha EBITOKE zaidi ya mwaka mmoja. Alikuwa ananyonywa sifahamu, yeye katoka hivyo, lakini mimi alivyoniambia sababu ya mimi kutoka yeye kwa alivyoniambia mimi EBITOKE, sababu ya kutoka ni ile ambayo mimi nimetoka, japokuwa katika social network hataki sana ku expose yeye bwana nimetoka kwa sababu hiyo, kutokana sijajua makubaliano yao vipi. Yeah.
Okay. Sasa hivi ukipewa zawadi kama hii ya kufikisha subscribes milioni 100,000 ya kwanza, kuna vitu vingine tofauti ambavyo unapata ambavyo sisi hatuvijui?
Yeah, vingi tunapata kwa sababu pia baada ya kupata tuzo nimejikuta leo naangalia naingia YouTube account, kuna YouTube account yangu naona imekuwa verified. Umeona? So nimefurahi, nikaangalia makomedian wengine hakuna comedian ambaye account yake iko verified japokuwa na subscribers wengi. Kuna watu wengine na subscriber 200,000, laki ngapi, mimi na 100,000 na kitu kama 20 30 hivi, lakini imekuwa verified. Maana yake hiyo nimejivunia, lakini pia ni heshima. So sasa hivi hata kama mtu ana masuala mkalongo ifanye kitu na mkalongo tangazo, anafanya katika official YouTube yangu kabisa, kweli iko verified. Ushaelewa? Lakini pia YouTube hela mzee, YouTube hela. Kwa hiyo YouTube wanajua sasa
Sasa hivi mapato yako yanaingia mpaka shilingi ngapi kwa mwezi?
yanaingia hela nyingi sana ambazo mimi kikweli sio mtu wa kusema bwana, sio kama Gigy Money, wigi la 100,000 anasema milioni 2, sipendi kuwa kama hivyo. Na sipendi kusema bwana kwa hela zinaingia, ndio maana unaona kana nawili. Tofauti na mara kwanza kuja kunioje kaka nilikuwa ni mweusi, sasa hivi kidogo alhamdulillah na rangi.
Yule tulikuwa tunamuonaga ndo mkali wenu, huyu ni hela.
Huyu ni hela, baba mimi ni una akili. Mimi ni hela. Sasa hivi unaona ni hela na nawili. Kaka sasa hivi na mwili wa mahaba sasa hivi, ushaelewa.
Yule zamani ndo mkali wenu.
So namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika, japokuwa mpaka dakika hii wasichana wengi wana baada ya kuona nina sura ya hela wanifuata, lakini nasema no, bado najikinga, najilinda.
Simu yako kwa wiki inapokea message za mademu wangapi?
Simu yangu nyingi, yani mademu wasichana wengi DM hivi na hivi. Kwa sababu hata mimi si handsome boy. Mimi ni handsome boy, alafu I know how to treat well girl, japokuwa sijawahi kuwa na msichana, lakini hivyo. Yeah.
Okay. Sawa, kitu kingine ambacho ulitamani kushare na mashabiki zako kuhusiana na tuzo hii baada ya wewe kuipata, na kuna watu wamekata tamaa, wanatamani na wenyewe kuwa kama mkali wenu au zaidi hata mkali wenu.
Ya kitu pekee ambacho nawaambia kwamba yani don't give up. Hata mimi ukiingia katika page yangu ya Instagram nimeandika never give up. Never give up kwa maana ipi? Unajua usiogope kujaribu, kwa sababu kujaribu hakuna mwisho. Unasema ngoja nijaribu tena mara mwisho hivi, one day utasimama, kwa sababu let kama ningekuwa nime give up nilipotoka Timamu, kila nikipost kitu comment bwana una lolote uchekeshi, rudi Timamu. Kuna timu ambayo iliandaliwa kwa sababu ya kuni discourage, ya kunikatisha tamaa, lakini nikasema no, siwezi kukata tamaa. So mpaka leo nimepata tuzo, manake ni kuambia kwamba watu wengine ambao wanataraji kuwa kama Mkalio, na wanahitaji kuwa kama Vidox, au wanahitaji kuwa kama, yani wasikate tamaa, kwa sababu you never know, hakuna anayefahamu kesho. Kwa hiyo kubwa hapa hapa ambako nahisi bwana hapa ni sahihi na hiki kitu ambacho nakifanya nakiweza, basi fanya kweli. Kama fundi garage basi fanya kweli, hakikisha usikate tamaa, Mungu atafanya miujiza yake na maajabu yake.
Bana, usikate tamaa, Mungu atafanya maajabu yake na miujiza yake. Tuko na mkali wenu na ameshare na sisi kuhusiana na tuzo yake ambayo ameipata kutoka YouTube baada ya kufikisha subscribers 100,000. Bana, unamwona ana enjoy na nini, anasherehekea. Kama na wewe unaamini iko siku yako utafika. Hii hapa ni exclusive interview umeipokea, amebonga hadi na Kiingereza humo ndani. Bana, huu mwanga unaotumulika uko kwenye hiyo kamera ambayo Edwin TZD ameishikilia. Salute sana kwake kwa sababu anahakikisha tuna
Edwin Tolo. Edwin Tolo.